Taarifa kamili. Viongozi waliopanga mkutano wa Limuru 3 wamekuwa wakipeleka mapendekezo yao kwa vyama mbalimbali pamoja na washikadau tofauti tofauti. Wiki jana walipeleka mapendekezo ya mkutano wao kwa vyama vya Wiper na DAP-Kenya. Hii leo wamefika katika afisi za ODM kwa shughuli hiyo hiyo. Mwanahabari wetu Brian Mushiri yuko huko na hebu sasa tupate yanayojiri mubashara. Mushiri.
Shukran sana Nick kutoka upande wa pili wa studio. Kama ulivyosema tu nakujia moja kwa moja kutoka makao makuu ya chama cha ODM. Hii ni jumba ama hili ni jumba la Chungwa House, na kinachoendelea kwa sasa ni mkutano wa faragani. Wamekuwa wakizunguka vyama mbalimbali, wale ambao walitayarisha ule mkutano wa Limuru 3 mwezi uliopita, na wamekuwa wakizunguka katika vyama kadhaa. Walikuwa hapo Wiper wiki iliyopita na pia DAPK, ile tu kutoa mapendekezo yao katika mkutano huo wa Limuru 3. Kumbuka kwamba mkutano wenyewe ulileta viongozi mbalimbali kutoka mkoa wa Mlima Kenya, na walizungumza yale ambao wanasema ni kufinyiliwa ama wanaumizwa na serikali ambayo wao wenyewe wanasema waliisukuma na walijaribu sana kuweza kuifikisha pale na kuwa serikali kuu. Lakini kinachoendelea sasa ni mpiga picha wangu tu tuweze kuangalia ni kwamba wanazungumza. Anaye shikilia kikao kwa sasa ni katibu wa chama cha Jubilee, huyu ni Bwana Jeremiah Kioni. Lakini pale pia bado unamuona kiongozi wa upinzani Raila Odinga yuko pale. Nikiangalia pia namuona mbunge wa Starehe yuko pale Amos Mwago, namuona mbunge Mwenje pia yuko pale. Hata ukiangalia upande huu mwingine ninaona gavana wa Kisii yule ambaye ni Simba Arati. Na nikueleze tu kukupa taswira kamili ni kwamba hapa wamekuja kusema kwamba wasilale, bado kuna mapambano ambayo wanaendelea kuyafuata. Kuna serikali hii ambayo tunaijua sasa ni serikali tawala ya Kenya Kwanza, ambayo wanasema inawakandamiza Wakenya ambao waliiweka pale. Kwa hivyo ule ama kauli mbiu ambayo wanazidi kuisema hapa ni kwamba enough is enough, tumechoka. Kwa lugha ya Kimombo wanasema tumechoka, tusiwe wale wa kulala, tuweze kujisukuma, tuweze kupambana na serikali hii. Na jambo lingine ambalo pia wanasema wanazungumza ni kwamba mswada huu wa fedha na pia wanatajataja, wanasema kuna wale viongozi wa Kenya Kwanza ambao wamekandamizika, wamefinywa, wanasema hawawezi kutoka upande wa Kenya Kwanza waje katika upande huu wa upinzani kutokana na yale ambayo wamepigwa kumbo kweli kabisa katika serikali tawala. Wanasema wataungana wote pamoja, waje pamoja waangushe ama waweze kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Ukizungumza wabunge ambao sana sana tu wamejitokeza kidogo kidogo, ukiangalia kwa mfano mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba amesema kwamba mimi ninasimama na watu wangu na ninavyoona mswada huu wa fedha unavuruga walionichagua. Kwa hivyo ni masuala tu ambayo wanazidi kuzungumza, bado hatujahutubiwa na viongozi hawa, lakini tunatarajia muda wote kutoka sasa watakuja wazungumze nasi na tuweze kusikia yale ambayo wamezungumzia pale ndani. Pia nikupe taswira nyingine ni kwamba watakapokuja hapa walioungana na mkutano huo wa Limuru 3, walioutengeneza, walioufanya ukawa, akiwemo Jeremiah Kioni ambaye ni katibu wa Jubilee, atampa yale ambayo walizungumzia kiongozi wa ODM Raila Odinga, na wataweza kututajia pia yale ambayo wamekuja pamoja wakasema wanahitaji kusimama pamoja na kuvuruga yale ambayo yanaendelea nchini. Nick.
Asante sana Brian Mushiri kwa taarifa hiyo kutoka Chungwa House. Bila shaka mtazamaji, huyu bwana atakuwa anakuletea taarifa tena kwa kina zaidi mwendo wa saa 1 hasa baada ya mkutano huo kukamilika kwa lugha.